Kusaga. Haya bwana.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeendelea kusikiliza ushahidi wa shauri la jinai namba 105 ya mwaka 2021 inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, ambapo shahidi wa sita ametoa ushahidi wake wa kile alichokishuhudia katika tukio la uvamizi wa duka la Mohamed Saad lililotokea Februari 9 mwaka huu. Shauri ambalo liko chini ya hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Odira Amuro lilifunguliwa mahakamani hapo Julai 16 mwaka huu likiwa na jumla ya mashitaka matatu na lilianza kusikilizwa Julai 19 mwaka huu. Ushahidi wa shahidi wa sita katika upande wa mashitaka unachukua siku ya tatu sasa tangu aanze kutoa mahakamani humo Julai 27 mwaka huu, na umekuwa ukiahirishwa kutokana na muda wa mahakama kuisha. Katika ushahidi wake hii leo, Bakari Msangi ameiambia mahakama kwamba baada ya tukio hilo kutokea na kuliripoti polisi Februari 16, aliitwa katika kituo cha polisi Arusha na alitaarifiwa kuwa watuhumiwa wawili wamekamatwa, hivyo kutafanyika gwaride la utambuzi na anatakiwa kuwepo. Amesema alipofika kituoni hapo askari walimchukua na kumpeleka hadi sehemu ya nyuma ya kituo hicho, na walipofika walikuta watu wamepangwa kwenye mstari, na watu hao walikuwa wanatazama chini na wote walikuwa wanaume wa kimo chao kilikuwa kinalingana. Bakari amesema baada ya kufika eneo hilo askari alimwambia hapo walipo wanafanya gwaride la utambuzi na waliopo hapo ni wahusika waliohusika katika tukio lililotokea Februari 9 mwaka huu, hivyo anatakiwa kufanya utambuzi. Shahidi huyo amesema askari alimwambia kuwa idadi ya watu hao ni 9 na anatakiwa kufanya utambuzi kwa mbele au kwa nyuma kwa kumshika bega mhusika. Bakari anasema katika gwaride lile mtuhumiwa wa kwanza kumtambua katika gwaride lile ni Deogratias Peter, kisha yule askari aliyekuwa anamuongoza aliagiza askari wamtoe pale na hakujua kilichoendelea. Shahidi huyo amesema alikaa nje takriban dakika 20 na aliitwa tena akaongozana na askari waliomtoa nje na akaambiwa afanye utambuzi tena na anatakiwa afuate utaratibu alioelekezwa awali, na awamu hiyo walikuwa watu 11. Aliruhusiwa kufanya utambuzi na mtu wa tano kutoka upande wa kushoto kwake kati ya wale 11 aliyemtambua kuwa naye alihusika katika tukio la kihalifu lililotokea Februari 9 mwaka huu. Baada ya kufanya hivyo aliambiwa aondoke tena. Baada ya hapo aliandikishwa maelezo juu ya kile alichokiona kwenye gwaride lile. Aliwaeleza kuwa hakumtambua mtuhumiwa aliyempata wakati wa gwaride la utambuzi kwa mara ya pili, kisha askari alimwambia ni Daniel Mbura ambaye ni mshtakiwa watatu katika kesi hiyo. Bakari amemwambia hakimu kuwa licha ya kumtambua Deogratias Peter katika gwaride la utambuzi anashangaa kutomuona mahakamani hapo, na hakimu alimwambia hilo lipo kwa wakili wa serikali na yeye hatambui. Amesema baada ya kufanya utambuzi huo aliandika maelezo ya ziada kisha akaondoka. Amesema hakuwahi kuwafahamu watu aliyowatambua katika gwaride la utambuzi kabla ya tukio. Kwa mara ya kwanza aliwafahamu katika tukio la uhalifu, na kilichomsaidia kuwatambua ni kwamba aliwaona uso kwa uso siku ya tukio. Bakari ameiambia mahakama kwamba Deogratias alimtambua kutokana na siku ya tukio ndiye mtu alikuwa akitekeleza amri ya kipigo iliyokuwa inatolewa na General Lengai Ole Sabaya. Amesema Daniel Mbura ambaye ni mshitakiwa watatu katika kesi hii alimtambua kwa sababu siku ya tukio alikuwa anazunguka naye katika maeneo ambayo Sabaya alitaka waende. Kesho kesi ya Lengai Ole Sabaya itaendelea tena kuanzia saa 5 kamili asubuhi. Hii Ni Kusaga TV.